Kitabu cha Efeso sasa nikuonyeshe. Efeso sura ya 3. Efeso sura ya 3. Ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza, kuna maneno kadhaa hapa nataka tuyapitie, lakini lengo langu ni mstari wa 10. Lakini ngoja tufuatilie mstari michache hapa juu. Paulo anazungumza, anasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu mataifa. Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa, hebu sema kwa kufunuliwa. Kwa hiyo Paulo alifunuliwa akaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka kwenye sura ya kwanza Paulo anazungumzia kuhusu roho ya hekima na ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia kwamba maarifa ya neno la Mungu au taarifa sahihi za neno la Mungu kuhusu jambo fulani yanakupa maarifa ya kimungu kuhusu jambo lile. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ufahamu unakusaidia kuelewa yale maarifa. Ufahamu unakusaidia kuelewa yale maarifa. Kutoka kwenye maarifa kuja kwenye ufahamu unahitaji roho ya ufunuo. Kwa sababu kazi ya roho ya ufunuo ni kukufanya uelewe maarifa. Kazi ya roho ya ufunuo ni kukufanya uelewe maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile taarifa au yale maarifa uliyoyaelewa yakafanyika kwako ufahamu, unapoyaishi yanafanyika kwako hekima. Kutoka kwenye ufahamu kuja kwenye hekima ya kuishi, unahitaji roho ya hekima. Roho ya hekima inakusaidia kutumia maarifa kiusahihi ili kuzalisha matokeo. Roho ya hekima inakusaidia kutumia maarifa kiusahihi ili kuzalisha matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba kwa kufunuliwa na alijulishwa siri hiyo, kwamba kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache, yani nilivyotangulia kuandika sura ya kwanza na sura ya pili. Anasema kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Kiingereza hatumii neno siri. Ndio maana ukisoma kwa Kiswahili unaweza usielewe hapa kinachozungumzwa. Katika Kiingereza natumia neno mystery, fumbo. Kwa sababu ukisoma siri ya Kristo ni kama kuna vitu anavyo Kristo ambavyo unabidi ujue. Lakini kama tunatumia neno mystery, yani neno fumbo, maana yake Kristo amefichwa, anahitaji kufunuliwa. Sio alichonacho, yeye mwenyewe anahitaji kufunuliwa. Unakumbuka wakati Yesu alipokuwa amefufuka kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, alikutana na wanafunzi wawili, Kleopa na yule mwingine ambaye jina lake hatulijui. Alikutana nao wakati wakiwa wanaelekea, wanatoka Yerusalemu wanaenda Emau. Akaanza kuzungumza nao habari zinazomhusu kutoka kwenye Torati na manabii, habari zinazomhusu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anatumia Torati na manabii kujifunua kwao. Kujifunua kwao. Alafu walipofika kwenye mji wanaoenda, Yesu akajifanya kama anaendelea mbele, wakamsi aingie nao nyumbani. Wakamshurutisha akaingia nao. Alipokuwa nao pale ndani, akauchukua mkate, alipoumega macho yao yakafunguka, wakamtambua. Kwa sababu mkate wa uzima unapomegwa, lengo lake ni kwamba macho ya ufahamu wetu yafumbuke yamfahamu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri, fumbo yake Kristo. Anasema siri hiyo, fumbo hilo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho. Kwa hiyo katika zama zetu, kazi ambao wanafanya mitume na manabii sio kuleta ufunuo wa malinjilinji na maajabu ajabu, ni kumfunua Kristo. Kumfunua Kristo. Anasema ya kwamba mataifa, tuache mstari wa 6. Mstari wa 7 anasema alifanywa mhudumu wa hiyo injili. Yeye aliye mdogo anasema anahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Sasa kusoma mstari wa 10, mstari wa 10 ndio mahali ambapo nimelenga. Mstari wa 10 Januari.
Mstari wa 10 anasema ili sasa kwa njia ya kanisa. Kwa hiyo siri yake Kristo inafunuliwa ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sio nguvu za Mungu ndo zijulikane kwa falme na mamlaka. No, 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 no. Hekima ya Mungu ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata katika siku za Agano Jipya tunapigana na falme na mamlaka kwa kutumia hekima ya Mungu. Nimetafuta katika maandiko yote mahali gani kuna vita vyovyote vile, hata kwenye Agano la Kale vilipiganwa kwa kutumia nguvu. Sijaona mahali. Kila vita ilipiganwa kwa hekima fulani ya Mungu, hekima fulani ya Mungu, hekima fulani ya Mungu. Unajua unaposoma habari za Samsoni, alafu kama ulishaangaliaga sinema za Samsoni, unaweza kufikiri Samsoni alikuwa ni pande la mtu. Samsoni alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu ni kwamba Samsoni alipopigana na Wafilisti 1000 aliwaua kwa taya ya punda. Taya ya punda. Pale sio nguvu, pale ni hekima. Ngome ya ajabu ile ya Yeriko walitumia hekima ya Mungu ya kuzunguka mara moja kila siku. Siku ya saba alizunguka mara ya saba, mara ya saba wakapiga kelele, ngome ikaanguka. Goliati haikutumika nguvu. Haikutumika nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilitumika kombeo na jiwe. Hekima ya Mungu. Angalia Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza. Kwanza nianze mstari wa 25, lakini nataka ni twende mstari wa 26, na mstari wa 25 na usoma makusudi kwa sababu ina maneno magumu kweli kweli pale. Anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Kwa hiyo huwezi ukawa na hekima zaidi ya hekima alionayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Alafu anasema maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Wapo lakini sio wengi. Si wengi wenye nguvu. Wapo wanaotumia nguvu lakini sio wengi. Kwa hiyo nguvu sio kitu cha kawaida sana. Hekima ya mwilini sio kitu cha kawaida sana kutumika kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu. Anasema si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima, of course za kidunia. Tena Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo Mungu anapata kufanya kitu anatumia kanuni za kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari kuanzia wa 13. Anasema pia nimeona hekima chini ya jua. Haoni nguvu, anaona hekima. Anaposema si kwa uweza, si kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, kitakachotoka kwa Roho wa Mungu ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla sijamaliza hapo nikurudishe Wakorinto wa kwanza 2 nikuonyeshe kitu cha hekima kuanzia mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 6. Anasema walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila sio hekima ya dunia hii, wala ya hao wanayotawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa hiyo tukitaka ku experience utukufu au heshima, kuheshimishwa, kuna hekima ya kutumia. Angalia pale mstari wa 8, ambayo wenye kuitawala dunia hiyo hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
Kwa hiyo katika saa ya aibu kuliko zote kwa Yesu Kristo, ndio ilikuwa ni saa yake ya ushindi kuliko yote, au kuliko saa zingine zote zilizotangulia. Saa ya aibu kuliko zote kwa Yesu ilikuwa ndio saa ya ushindi kwa ajili yake. Kwa hekima ya Mungu, pale unapoona kama vile ndio umeshindwa kuliko wakati mwingine wote, ndio saa ambao kuna karibia kutokea ushindi kuliko ambao umewahi kuexperience mahali pengine popote au wakati mwingine wowote. Tumalizie sasa pale kitabu cha Mhubiri 9:13. Pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi. Tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa. Sasa tunataka tuangalie neno kubwa kwa sababu katika hii simulizi ambayo tunaenda kuisoma imefichwa habari au imefichwa ufunuo unaohusiana na vita vya kiroho Agano Jipya. Tukielewa hii itabadilisha sana mtazamo wetu dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya nguvu za giza. Hebu nikupeleke tena, nitakuzururisha kidogo ni maandiko kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 2 na mstari wa 11. Januari, nisaidie kidogo kwenye side fill. Kidogo tu. Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Hatukosi kujua anachofikiri, hatukosi kujua anavyofikiri. Kwa hiyo tusipojua anachofikiri, tusipojua anavyofikiri, atatushinda. Shetani hamshindi mtu yeyote kwa sababu ana nguvu, anamshinda kwa mikakati ya hila. Angalia Waefeso sura ya 6, nikuonyeshe kitu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sio kumpinga shetani, kuzipinga hila zake. Kuzipinga hila zake. Sababu hizo hila ndizo anazotumia kuwashinda nazo watu. Utaona vizuri hapo kwenye kitabu cha Mhubiri. Ili ujue shetani huwa anafanyaje kazi, ujue umkatie wapi. Umkatie wapi. Moja ya vitu ambavyo vinalipa jeshi lolote nguvu ya ajabu kwenye uwanja wa vita ni kiwango na umaridadi wa ukusanyaji wa intelijensia kuhusu adui. Kwa sababu katika ile intelijensia wanayokusanya kuhusu adui ndo wanajua udhaifu wa adui, nguvu alizonazo, wapi ni dhaifu, wapi ana nguvu, apigwe wapi ili amalizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi sasa pale Mhubiri. Kwa hiyo hatukosi kuzijua fikra zake, na tusipozijua anatushinda. Na ndio kuna kitu hapa ambacho natamani Mungu atusaidie tukijue kuhusu fikra za adui. Kwa nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi. Tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa. Palikuwa na mji mdogo. Hebu sema mji mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tulikuwa kwenye maombi asubuhi, nakumbuka tuliambiana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 5. Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Alafu anasema mji uliowekwa juu ya kilima hauwezi ukasitirika. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa ni mji uliowekwa juu ya kilima. Bwana Yesu asifiwe. Kama sikosei, Luka sura ya 12 mstari wa 38. Anasema usiogope ewe kundi dogo, kwa sababu imempendeza Mungu kukupa wewe huo ufalme. Kwa hiyo huo mji ambao ulikuwa ni mdogo unaweza ukafananishwa na wewe. Wewe unaweza kuwa huo mji mdogo ambao unazungumziwa kwenye kitabu hiki cha Mhubiri. Na watu ndani yake walikuwa wachache. Sasa utaenda kuona wakati tunaposoma kwa mambo ya hesabu za kivita, huu mji tayari ulishindwa kimkakati. Kimkakati umeshashindwa. Maana kwanza ni mdogo, alafu na watu wachache ndani yake. Anasema akaja mfalme mkuu juu yake. Kuna andiko kwenye kitabu cha Mithali kinasema ukuu wa mfalme unaamuliwa na wingi wa watu alionao.
Wingi wa watu walionao. Kwa hiyo kama anasema akaja mfalme mkuu juu yake, ina maana alikuja mfalme na watu wengi, wengi sana juu ya ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, kuna namna sahihi ya kufikiri. Nguvu anayotumia adui kinyume na wewe zinatakiwa kukusaidia kujua kiwango cha nguvu ulichonacho wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna kisa kimoja kwenye Agano la Kale, nafikiri kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, zinazungumzia kuhusu Elisha. Elisha alikuwa nabii. Kwa hiyo mfalme akipanga mkakati na majemedari wake jinsi ya kumdhuru mfalme wa Israel, Elisha anajua kwa njia ya kinabii, anamuonya mfalme wa Israel kwamba wamekuwekea mtego mahali fulani, mahali fulani na mahali fulani, usipite huko. Yule mfalme hakupita, akajiepusha na kujiponya. Biblia inasema sio mara moja, si mara mbili. Wakaendelea kupanga mipango hiyo, inazidi kuvurugika, kila wakipanga hapatikani. Mfalme akaita majemedari wake anaokaa nao kikao, akasema nani kati yetu anavujisha taarifa kwa mfalme wa Israel? Haiwezekani kila mtego tunaoweka huyu mfalme wa Israel anauepuka. Akaambia mfalme, wala usipate pressure, hakuna mtu mwingine ambaye anavujisha siri humu ndani, ila kuna mtu huko anaitwa Elisha, ni nabii, anazungumza na mfalme mambo anayozungumza ya siri chumbani kwako kwenye vikao. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasema, kumbe anayevujisha habari ni Elisha. Hakutuma makomando, alipeleka jeshi kwenda kushughulika na mtu huyu mmoja. Kwa ina maana Elisha alikuwa na thamani ya jeshi. Ukiona wingi wa matatizo unakufuatilia, shangilia, weka sherehe, weka mnuso, zinakufuatilia nyingi kwa sababu wewe ni mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Eti wewe ni messenger ofisini, alafu mkurugenzi mkuu wa taasisi anahangaika na wewe. Ufunguke macho kwamba wewe sio messenger. Mkuu wa taasisi hahangaiki na messenger. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivi Herode alishasikia watu wangapi ambao wamezaliwa? Mbona hakushtuka aliposikia Yesu amezaliwa? We! Alishtuka. Kwa sababu watu wengine wote ni watoto, lakini yule alikuwa ni mfalme. Alikuwa anatishia kiti chake. Usilie kwa sababu ya matatizo unayoyapata. Shangilia matatizo yakija madogo madogo, naambia hivi, Mungu umenionaje unaniletea matatizo madogo madogo? Sasa sio Mungu anayekuletea matatizo, yanakuja saizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna jaribu linalokupata isipokuwa ni kawaida ya nani? Na Mungu ni mwaminifu, asiruhusu ujaribiwe kuliko unavyoweza. Kwa hiyo ukiona majaribu yanatoka kila upande, kazini jaribu, nyumbani jaribu, kanisani jaribu, kwa marafiki jaribu, mtaani jaribu, jua kuna kitu kinakaribia kuiva. Bwana Yesu asifiwe. Acha maombi ya mnyororo, jipange kihekima kama utakavyoona hapa, ili uweze kuona breakthrough. Kwa nini huwa joto linaongezeka sana kabla ya promotion? Kwa nini? Unajua, kwa kadiri unavyoinuka unazidi kuwa, kwa lugha ya leo tunaita unazidi kuwa center stage. Unazidi kuwa mahali ambapo kamera zinakuona. Na kwenye stage yote yenye kamera, ili picha ionekane vizuri, kuna taa zile ambazo lazima zihakikishe stage iko na mwanga vizuri. Zile taa zinatoa joto. Kwa hiyo unaandaliwa kwa joto la kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaandaliwa kwa joto la kule unapoenda, ili likija joto linalofanana na kupandishwa kwako cheo, la kubarikiwa kwako kwenye biashara, la kubarikiwa kwako kwenye masomo, likija hilo joto linaloambatana na hiyo baraka uweze kuhandle. Maana Yesu alisema kwamba hakuna aliyeacha kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili ambaye hatapokea mara 100 sasa alichoacha pamoja na maudhi, na katika maisha yajayo uzima milele. Maudhi huwa mara nyingi tunapigwa zoezi kwa ajili ya maudhi. Ukitaka kujua kwamba timu fulani ina mechi kubwa mbele, angalia mazoezi wanayofanya. Wakiwa wanacheza mipira, wanaenda kucheza mpira wa kirafiki kwenye uwanja wa Kichangani, hawafanyi mazoezi ya namna hiyo, lakini wanakuwa wanajiandaa kwa ajili ya mashindano makubwa. Mazoezi yanayofanyika sio mchezo. Kwa hiyo ukiona mambo yanakuchenjia, huku linatokea hili, huku linatokea hili, huku linatokea hili, jua you are being set up for promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaandaliwa kwa ajili ya kupandishwa cheo. Sio vizuri kusema hapa, lakini kwenye Mashirika ya usalama wa taifa katika mataifa mbalimbali wanapotaka kuchagua mtu, mtu anapotaka kupandishwa cheo kwenye serikali yoyote ile, kuna kitu kinaitwa vetting kinafanyika. Unafuatiliwa, ulitoka wapi, nafasi nyeti hizo unafuatiliwa, lakini vile vile unaongezewa joto. Tunaongezewa, hebu fanya hivi tuone atafanya nini, fanya hivi tuone atakavyo react, fanya hivi tuone atakavyo, hebu nani hii allowance ya kwake, zuia tuone atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anapewa gari ya kwenda ofisini, zuia, mwambie aje na basi. Wanakuangalia tu utakavyofanya, kwa sababu cheo kina joto lake. Mwambie jirani yako, baraka ina joto yake. Lazima uandaliwe kwa ajili ya hiyo baraka. Lakini vile vile wale watu wanaotakiwa kukuandaa kwa ajili ya nafasi inayokuja, saa zingine mahali walipo sio mahali pazuri sana. Yusufu alikuwa anahitaji kuandaliwa kwa ajili ya ua wa Farao, lakini atakayemfundisha ni wale wafungwa wa Farao, wa nyumbani kwa Farao ambao wako gerezani. Wafungwa, watu walikuwa wanafanya kazi kwenye jumba la mfalme, walikuwa wakikosea hawafungwi kwenye gereza lolote tu. Kulikuwa na gereza maalum la kuwafunga watu wanaofanya kwa mfalme ili wasije wakachafuliwa. Kwa hiyo Yusufu akajikuta ameenda huko. Kwanza ile Yusufu tu kununuliwa na Potifari kama mtumwa ilikuwa nasema kitu kikubwa sana kwa habari ya mwelekeo wanaoenda. Kwa nini mtu mwingine asimnunue kama mtumwa? Kwa nini mkuu wa itifaki wa Farao amemnunua kama mtumwa? Alafu baadaye akatupwa gerezani mahali wanapofungwa wafungwa wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika yale mazungumzo yao angejifunza vitu vingi vya kule anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huu ni mji mdogo, una watu wachache ndani yake. Akaja mfalme mkuu juu yake akauhusuru. Kuhusuru ni kuuzunguka mji na kuzuia chochote kisiingie na chochote kisitoke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Kwa lengo la huyo mfalme mkuu ilikuwa ni kupiga huu mji. Lakini mkakati aliotumia, alitumia vitu vitatu. Moja, aliuhusuru. Ndicho ambacho adui cha kwanza atakifanya. Atakuhusuru, atakuisolate, atakufanya ubaki peke yako. Atatumia mbinu gani? Atatafuta mbinu yoyote tu ahakikishe peke yako. Unafanya vitu kipeke yako, usikilizi tena watu. Anakuisolate, anakuhusuru, anakuweka kando. Biblia inasema anajitenga na wenzake, anatafuta mambo yake mwenyewe. Ndicho adui anachotaka. Wakati wanyama wakali wanapowinda kwenye mbuga kama ya Serengeti, wakiona wanyama wengi hawaendi tu usifikiri wanavamia tu alafu atakayepatikana anapatikana. Wanatulia huku pembeni, wanatafuta yupi pale ambaye anafaa, alafu wakimuona wanatafuta namna ya kumisolate, ya kumtoa kwenye kundi. Kwa hiyo wakienda kulitisha kundi, alafu kuna mmoja akajifanya mjanja akajichomoa, huyo ndo anakwenda naye mpaka wanamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fuatilia, ukipata nafasi ya kuangalia hawa watu, hawa wanyama wanavyowinda, utashangaa wakivamia yani mnyama anapita mbele yake wala hangaiki naye, ameweka jicho lake kwenye mnyama fulani. Ameshaona mnyama gani pale ndani ana kimbele mbele. Yule tukimtisha tu atatoka pembeni. Kanajifanya kanajua sana, hako kafuatilie. Katatoka tu pembeni, kakitoka pembeni ndo kuisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhusuru kitu kingine kinachofanya kinazuia watu wasiingie, supplies zisiingie kwenye mji. Inazuia maji yasiingie kwenye mji, inazuia bidhaa zisiingie kwenye mji, inazuia huduma zisiingie kwenye mji, ili kilichoko ndani ya mji kwanza wakimalize. Kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 tunasoma jinsi ambavyo walihusuriwa, Samaria ilihusuriwa mpaka wakawa wanauziana mavi ya njiwa na vichwa vya punda. Ikafika mahali hata mavi ya njiwa hayapatikani, vichwa vya punda havipatikani, wakaanza kula watoto wao. Wakakubaliana, leo nitakula mtoto wako Mahimbo, kesho tutakula wangu. Leo Vicky, kesho Helen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio hali ilivyokuwa mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kwenye kuhusuriwa vile vile utakatwa na vyanzo vyako. Vyanzo vyako vya nguvu ya kiroho. Utakatwa na usomaji wa neno, utakatwa na maombi, utakatwa na ibada, utakatwa na wapendwa. Kuna kitu atakupandia ndani shetani, utaona wapendwa wote ni wanafiki. Kwa hiyo afadhali kuwa na urafiki na watu ambao hata sio wapendwa. Watu ambao hawajaokoka ni bora kuliko watu waliookoka. Sikiliza, afadhali shetani umjuae kuliko malaika usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa simaanishi watu wa Mungu ni mashetani. Nasema usemi kusema kwamba watu wa Mungu wakizingua, afadhali unajua wanazingua, kaa nao, unajua jinsi ya kukaa na mzinguaji. Usikwepe mtu kwa sababu ni mzinguaji wakati ni mtu wa muhimu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mjua kumbe huyu ndio yuko hivi. Kama ana mdomo, kaa mbali na mdomo wake. Kama ana matusi, kama ukishajua temperature anapanda anataka kuanza kumwaga matusi, aga. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifike mahali ambapo wapendwa unawaona hawafai. Ujue umehusuriwa. Mgeukie jirani yako mwambie kuwa makini na kuhusuriwa. Strategy ya adui ni kuhusuru. Hata kuzuia usiende kwenye ibada, usiende kwenye ibada. Labda kuna kitu kinaendelea katika maisha yako, na kitu kinaendelea katika maisha yako, unajiona kuja uweponi mwa Bwana ni unafiki. Ngoja nitengeneze kwanza ndo nije kwenye uwepo wa Bwana. Kaka, havitengenezeki nje ya uwepo wa Bwana, vinatengenezeka ndani ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kuja katika uwepo wa Mungu, sababu katika uwepo wa Mungu kuna utimilifu wa furaha, na katika mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Usikate kuja uweponi mwa Bwana. Ukija Sayuni unatoka nguvu hata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukija Sayuni anakutumia msaada toka patakatifu pake, anakutegemeza toka Sayuni. Usikate mguu Sayuni, atakuhusuru. Ule mji mdogo alitumia tu hizi strategy tatu. Hizi strategy anazitumia kwa watu sana. Unaniuliza mchungaji, mtu fulani ananisema vibaya ni vipi? Nikamuuliza, pima mwenyewe, ni wa kumuuliza au potezea? Ukishamjua ni msema ovyo, kwani anachosema ni kweli? Yaani eti mtu pastor aje, akae, wakae kigenge, waseme unajua Pastor Carlos ana wake 20. Kwani mimi na wake 20? Sema huna kitu cha kuzungumza. Alafu eti nikununie kwa sababu eti umesema na wake 20 na mimi mwenyewe nimevurugwa. Basi nina wake 50. Sio hata hao 20 ambao wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukishamjua mtu kwa namna fulani, mpotezee. Mwambie jina lako, mpotezee. Ndio neno la Biblia nasema jua jinsi ya kuchukuliana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakaa, Beatrice unasikia watu wamekaa, unasikia Beatrice, unajua Beatrice? Beatrice mwizi. Kwani wewe mwizi? Yaani pastor siamini eti wananiita mimi mwizi. Ala, hebu acha hizo. Kwani wewe ni mwizi? Ukishajua watu wana mdomo, wewe waache waongee. Hata wakati ule sijaokoka kuna wimbo mmoja nilikuwa naujua, sijui ulikuwa unapigwa na bendi gani. Anasema wacha waseme, mwisho watafanya nini? Watachoka. Kwa hiyo kuwa makini usihusuriwe. Hebu mwambie jirani yako kuwa makini usihusuriwe. Usije ukawa cut off from important supply. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipohusuru, alipo cut off ule mji na vitu na huduma za muhimu, anasema akajenga ngome kubwa kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa katika Biblia, hiyo ngome kubwa ilikuwa ni ukuta mkubwa ulijengwa kuzunguka ule mji. Katika maisha yako haitakuwa ukuta kukuzunguka. Ukuta utakuwa kwenye ufahamu wako. Twende sasa kwenye Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili ndio andiko la mwisho tunasoma, alafu tukija Jumapili ijayo tutakuja kuangalia strategy ya tatu ya adui ambayo inafunuliwa pale.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.